Huenda umekutana na machapisho mengi sana katika mitandao ya kijamii yakimuonesha kitoto hiki, lakini pia mama mzazi ambaye anaaminika kuwa amezaa na Ibrah kutoka Konde Music Worldwide, na hiki ambacho nimekaa nacho hapa bana, inasemekana ndicho kijukuu cha Bwana Tembo kutoka Konde Music Worldwide, ambapo mtoto huyu anaaminika kuwa ni wa Ibrah kutokea Konde Music Worldwide. Ukweli uko vipi? Umezisikiliza nyingi sana, lakini sisi tumekuja kumada this case kwa sababu kuna mengi ambayo umeshayaona, umeshayashuhudia, lakini pia Konde Gang pamewaka moto, watu wanataka mjukuu wao bana. Let's check it out. Tuko na mama mzaa Chema, lakini pia tuko na kitoto, ningesema cha Shilawadu lakini hapana, hiki ni cha Ntwala. Watoto wanafujo sana. Hello. Mimi naitwa Kide the best, behind the camera yupo man behind the camera, man himself anaitwa Director MK, na hapa tuko na mama mzaa Chema, tupige naye story tujue what's going on, au vipi eh? Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzuka.
Yeah, fresh.
Hongera sana kwa kutuletea kitoto kizuri sana yani. Sijui kimefuata kwa nani, baba au mama?
Anapata kwa babake, mimi amechukua rangi.
Rangi tu.
Mm.
Kweli naona. Eh?
Yeah.
Na uko proud mwenyewe, yani unajisikia mtoto kufanana na baba?
Na it's okay, sababu ni yote tulishirikiana kwa ni kawaida.
Ah, ushirikiano ulikuwa mwingi. Kumbe si ambao tufanane na watoto bana, ushirikiano. Tujitahidini kwenye ushirikiano.
Yeah.
Baba alishiriki vema sana.
Yeah.
Oh yeah. Mtoto wetu anaitwa nani na ana umri gani?
Anaitwa Zain, ana umri wa miezi 8.
Zain wa kiume.
Yeah. Yeah, wa kiume.
Oh yeah, baraka iliyoje bana. Mtoto wa kwanza kuwa wa kiume is a blessing bana. Bwana Ibrah, hongera sana.
Yeah.
Sawa sawa. Tunafahamu mtoto anapokuwa amezaliwa kama hivi, umeona eh? Na process zote huwa zinafuatwa, lakini mara nyingi ile kihalali tunafahamu baba ndo huwa anatoa jina. Ilikuwaje? Nani ambaye alimpa jina huyu mtoto?
Ile jina mimi nilitoa mwenyewe, lakini tulishaongea na familia yake wakasema watatoa jina lao. Kwa hiyo nasubiri jina lao, kama na mimi nitaridhia then tutampa hilo, ila kwa sasa hivi anatumia ile Zain.
Oh. Okay, Zain.
Yeah.
Familia ya nani ambayo mnaongea na? Familia ya Ibrah.
Yeah, familia ya Ibrah.
Okay, ni kipindi gani baada ya kudisclose haya maswala ama ilikuwa before watakuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mtoto ni wa Ibrah?
Before, sababu nilikuwa na mawasiliano nao mazuri tu.
Oh.
Yeah.
Okay. So ulianza kuwasiliana nao kipindi gani? Baada ya ujauzito ama hata before walikuwa nakufahamu kwamba huyu ni mpenzi wa mtoto wetu?
Before walikuwa wana taarifa kama namdate Ibrah, na nilivyojifungua najua Ibrah atakuwa aliongea na familia yake pia.
Yeah.
Yeah.
Okay, so kumbe hapa napata picha kwamba tangu ujauzito unatokea mpaka unafikia hatua ya kujifungua, mawasiliano yalikuwepo mazuri baina yako wewe na Ibrah, right?
Yeah, yalikuwa mazuri sana. Mpaka najifungua tulikuwa tuko okay.
Sawa sawa.
Yeah.
So nitajiuliza na mtu ambacho anajiuliza sasa hivi, why ikawa ghafla tu tunashuhudia haya mambo kwenye mitandao? Nini ambacho kilisababisha ukaja front na kusema basi bana, mimi nataka ulimwengu Tanzania wafahamu kuna hiki? Kuna namna yote ambayo Ibrah alizingua hapa katikati?
Alizingua tangia alivyorudi, maana mimi kipindi najifungua alikuwa yuko Marekani.
Oh yeah.
Tulikuwa tuko okay, nilivyorudi da tulikuwa sawa, lakini yeye alivyorudi sasa kutoka huko ndo kidogo kukawa kuna misunderstanding, na hii ni mara ya pili. Nilishawahi kuposti kama sio mwezi wa pili anakumbuka, nilimposti hivyo hivyo nikalalamika, akanitafuta anko wake, tukaekana chini, tukaongea yakaisha, tukawa tuko sawa. Yeah.
Kwa hiyo unahisi ile ziara ya Marekani bana ikamtia wenge mdogo wetu.
Ah, sio Marekani tulikuwa okay, alivyorudi, yani Bongo nafikiri washikaji walimweka kama kamati ndo akachange.
Aliporudi tu. Kwani labda kuna vitu ambavyo waliviona kwako, labda unajua nao mbali sometimes, ama kulikuwa na story ambazo zilisababisha akajazwa na nini. Tueleza, si wote ni vijana, au sio?
Mimi nafikiri tu kwa sababu aliona anaweza na mimi nikamhudumia mtoto. Alikuwa anakwepa tu majukumu. Maybe akamwambia kwa sababu labda mbona anafanya biashara na nini, wewe mwachie tu atalea mwenyewe hivyo, lakini kusema kwamba alidoubt kwamba mtoto sio wake sio kweli.
Serious?
Kwa sababu mpaka na ujauzito tulishaliongea hili swala, mpaka najifungua niko naye sawa tu. Lakini alivyorudi ndo kidogo akawa amebadilika, nikalalamika mitandaoni, akanitafuta anko wake, tukawekana sawa, tukawa okay. Yeah.
Sawa. Kuzaa na Ibrah ilikuwa moja kati ya ndoto zako?
Ilitokea tu bahati mbaya sababu kipindi nimejigundua nina ujauzito nilikuwa nishamwacha.
Yeah?
Nilikuwa nimeshamwacha, ndo nikaja kujigundua na ujauzito wake.
I say.
Yeah.
Hiyo feeling inakuwaje yani? Hiyo ulijisikiaje? Yani nataka uniambie ilikuwaje?
Ilinichanganya kidogo kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye sikuwa na future naye kiukweli. Kwa hiyo, yeah.
Serious? Kwa nini ulikuwa na future for date na mtu ambaye una future naye?
Alikuwa ni mchepuko wangu. Mimi nilikuwa na mtu wangu na yeye alikuwa ni mtu wangu wa pembeni.
Hey.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoona mtu wangu kidogo tunaanza kuelewana elewana na nini, maana yeye ndo alikuwa anazingua mpaka mimi nikawa na Ibrah.
Yeah?
Kwa hiyo nilivyoona ameanza naye kubadilika, sasa namwambia Ibrah bwana kila mtu afanye mambo yake, kumbe mimi tayari na ujauzito wake.
Na ujauzito.
Yeah.
Da, isa spare tire bana ikawa tairi ya kudumu. Ikapata ajali na gari.
Yeah.
Hai.
Lakini fresh.
Yeah, ni fresh tu. Ni mimi nachukulia tu kama ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna watu wanadhani kudate na mtu maarufu huwa kuna changamoto nyingi sana. Umeona? Na hiyo iko wazi pia. Na mpaka kufikia hatua ya kuamua yale maamuzi ya kuzaa na vitu kama hivyo. Yaani huwa ni maamuzi fulani magumu. Huyo alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Au ni mtoto wangu wa kwanza.
Kwanza. Do, na mtoto maarufu tena, mtu maarufu.
Yeah. Yaani hata kama ningezaa na huyo mtu wangu naye ni maarufu zaidi ya Ibrah. Kwa hiyo sikuona kama kuna mabadiliko, labda mabadiliko kwa sababu Ibrah ana jina dogo, mtu wangu ana jina kubwa.
Naye ni msanii.
Yeah, naye ni msanii.
Ile bogani. Tusimtaje lakini.
Ah, huyo tusimtaje huyo.
Ila alikuwa na jina kuliko Ibrah.
Ni ana jina kuliko Ibrah. Yeah, naye ni msanii. Kwa hiyo hata ningemzaa na yule ingekuwa ni hivyo hivyo tu.
Anaimba Bongo Flava naye.
Yeah, anaimba Bongo Flava.
Ashai kufanya singeli, ashai kuimba na msanii wote wa singeli.
Ah, singeli sidhani kama amewahi kufanya singeli.
Oh yeah, lakini msanii mkubwa.
Yeah, mkubwa.
Bongo Flava, R&B au nini?
Bongo Flava R&B, yeah.
Anafanya. Do, I say. Labda ndo maana Ibrah, sijui niseme, ngoja nisiende huko bana. Katoto kananiangalia sana haka. Anyways, tumeona tamko la Konde Music Worldwide kupitia CEO Harmonize amedai kwamba yuko tayari kumpokea mjukuu bana, walale njaa wafanye nini, wako tayari kuweza kumpokea pia, lakini baba pia kajitokeza front. Chapisho la Ibrah uliliona?
Yeah, chapisho niliona na nafikiri Harmonize kilichompanikisha kwa sababu na uhakika before, maana nilivyokuwa nimelalamika mara ya kwanza, familia yangu ikanishauri nitafute mwanasheria. Akasema utakuwa unalalamika mpaka lini? Tafuta mwanasheria mwekane sawa. Sasa mimi kitendo cha kumtafuta mwanasheria, nilikuwa niko vizuri na uncle Ibrah, mimi nilikuwa siwasiliani naye sana, japo sometimes alikuwa ananipigia.
Anko na Duke.
Uncle Duke ya.
Oh yeah.
Tulikuwa tuko okay, nikamtafuta mwanasheria, akatafuta uongozi wake wa Ibrah, wakaongea na nini. Sasa yani hiyo kesi ilikuwa inahitaji muda wangu sana kwamba niache kazi nianze kazi. Sasa mimi kwa muda huo ilikuwa naweka biashara zangu sawa. Nilivyokuwa mjamzito yani kila kitu kilisimama. Kwa hiyo nikamwambia ngoja basi nikishaweka mambo sawa tutaendelea na hii kesi. Sasa kumbe anko alivyoona vile nimeenda kushtaki na nini akakasirika kwamba mbona tuko naye sawa, kwa nini kashtaki na nini. Kidogo na yeye mawasiliano akaanza kuwa sio mazuri.
So, yeah, okay.
Yeah.
Na hapo hapo kwenye kesi, kipi hasa ambacho sasa Mama Zain alikuwa anakihitaji kwa Ibrah this time around mpaka kufikishana mahakamani? Kiweke sawa afu tuendelee na tamko lake pia.
Ni hiyo hiyo kuhusu child support. Nilikuwa nataka tuwe tunapeana kwa mikakati, kama ni kwa wiki, kwa mwezi ieleweke, kwa sababu ilikuwa sasa hapo kwamba nikipata tatizo ndo namcheki anko moja mbili wananisaidia. Lakini sasa hiyo mama akaniambia anko naye ana mambo mengi, kuna kipindi naye atakuwa busy na mambo mengine, wewe nani mwenyewe atakuwa kati yako.
Do.
Kwa hiyo ukienda kwenye sheria kukawa kuna mikataba mkaelewana vizuri itakuwa rahisi kwako. Yeah.
Sawa sawa. Swali langu la msingi. Posti yake uliiona?
Yeah, niliona watu walinitumia.
Oh yeah? Na wewe kama mama mzaa chema sasa, mama mzazi, umeona, na mzazi mwenza pia wa Ibrah, uko tayari kushiriki ama kuruhusu mtoto akapime DNA na baba ambaye una uhakika 100% kwamba ujauzito, na kwa sababu mama ndo anayejua baba wa mtoto ni nani, si ndio hivyo? Lakini mtoto wako kutolewa leo front kwenda kupimwa DNA na baba ambaye unaamini ni baba mzazi wa mtoto huyo, wewe unalipokeaje na unalichukuliaje? Je, uko tayari kwa hilo na comment yako ni nini kuhusiana na hilo?
Mimi nalichukulia kawaida kwa sababu ni kama tu anataka kupoteza muda. Sababu mpaka tunawasiliana na ujauzito najifungua, mpaka anko anaingilia kati anatoa huduma. It means alikaa na Ibrah akaongea kwamba ni kweli au sio kweli. Anko sio chizi akaanza tu kunihudumia kwamba yeye ana hela sana au vipi. Kwa mimi nafikiri amefanya hivyo kujitetea kwa sababu nilivyolalamika alikataa kwamba namsingizia sijui nini nini. Kwa hiyo ameona aibu kwamba akikubali hivi watu watasema umekubali vipi wakati ulisema sio. Kwa nafikiri wamefikiria vizuri kwamba tuonekane tunaenda kupima DNA, lakini sijui kama tutapima DNA.
Haujui kwa nini?
Sidhani kama itafanyika kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa mtoto ni wake, ila amefanya vile kwa wananchi kwa sababu angemchukulia kwamba na yeye ana matatizo. Mtu umekataa, unakuja unakubali vipi? Kwa hiyo lazima vile aseme bwana inabidi DNA na mimi ndo nikubali kidogo, watu watanielewa.
Waja mitandaoni, baadhi wanawake wale ambao wana uchungu utetezi wa wanawake wenzao wanadai ni kitendo fulani hivi cha udhalilishaji wanakichukuliaga, yani kama vile kuonekana mwanamke fulani usiye na misimamo mpaka kufikia hatua ya mwanaume kutokukuamini na kuamua kutumia njia ya DNA. Kwa kweli hujawa na huo mtazamo, right?
Sijawa na huo mtazamo. Mimi nimeona ni njia moja ya kujitetea kama nilivyoelezea, kwa sababu alikataa. Akionekana amekubali bila DNA watu watajua kumbe alikuwa anaelewa ni ukweli, alafu akawa anamsumbua dada wa watu. Kwa hiyo ni vizuri alichokifanya, lakini sidhani kama DNA itafanyika kwa sababu yeye mwenyewe anajua mtoto ni wake.
Anajua mtoto ni wake.
Yeah.
So hii anafanya kumridhisha babu yake na Zain Ticha Konde.
Konde anaelewa kila kitu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kwamba ni ukweli na atakuwa amekasirika kwamba kwa nini huyu anaanza kukataa, mambo yanakuwa mengi, si angekubali tu yaishe. Na ndio maana ameandika vile kwa uhakika, kwa sababu na uhakika 100% mwanasheria alivyomtafuta manager wa Ibrah Lazima uongozi uliongea, Harmonize taarifa atakuwa alizipata, anko atakuwa naye alieleza kwamba bwana kuna 1 2 3. Kwa hiyo Harmonize ana uhakika mtoto ni wake kwa sababu anaelewa na amekasirishwa na Ibra kukataa Ibrah hivi kwamba bwana sijui nasingiziwa, kwa hiyo kimemkera. Kwa sababu ameleta mambo yamekuwa mengi sasa.
So, sawa.
Yeah.
So kile kipindi chote mna date na nini, bata za hapa na pale, teacher alikuwepo na anakujua vizuri, right? Yeah, Shemela.
Chicha atakuwa alikuwa na taarifa.
So taarifa ni ile bata una enjoy pamoja ya nini? Kwani pale Konde Music tulikuwa twendi pale Konde Gang?
Nimewahi kwenda sio mara nyingi, lakini hata hivyo nimekwambia Ibra alikuwa mchepuko, kwa hiyo tulikuwa tuna date kwa siri.
Oh, no, sawa.
Yeah, sio kwa kujiachia ile.
Punguza ukali wa inauma sana unajua.
Alikuwa ni mtu wangu wa pembeni.
Lakini sasa hivi ni baba unajua, lazima umheshimu baba wa mtoto sasa hivi.
Lakini naeleza ule ukweli. Yeah. Na yeye mwenyewe anaelewa. Yaani sio kama naongea tu mitandaoni, yeye mwenyewe alikuwa anajua alikuwa katika situation gani na mimi.
Oh yeah?
Yeah.
So ulimhurumiaga bwana Chinga.
Hapana, sikumhurumia.
Wanawake mna dhambi.
Hapana.
Kwa natoka katoto kapole maskini. Akana skendo ngoja nikatunuku. Kumtunuku tumepata zaidi.
Yeah, ni mambo yamekuwa mengi sasa.
Mambo yamekuwa mengi. Do, hatari sana.
Yeah.